Kwa hiyo ananiroga kweli, anirogi?
Mimi nilikuwa natania, lakini sasa mpaka dakika hii huyu mtu kama vile kaliact.
Mke wangu alikuwa anatania, anasema.
Hamna kitu kama hiko. Anakulogaje kwanza wewe mwanamke mzuri hivi mnalogwaje sasa? Ulikuwa hapo na date na kibungo kweli, ungesema kaka zoke.
Lakini katika yote swala la mganga kumhamishia Mbagala lile,
Ile kweli, ile nimefanya ile. Yes, mimi sasa hiyo mimi.
Hiyo husiani na
Nandy hahusiki na uchawi sababu Nandy ni mtu wa nani? Mtu wa kwaya. Toka anaanza background yake alikuwa anaimba nyimbo za kwaya, ndo padri akaona kile kipaji akampeleka THT.
Ah, kumbe.
Yeah. Bwana, ni kama vile Nandy alikuwa amewaitisha na alikuwa amenuna kulingana na skendo ya majuzi ya Bill Nass pamoja na Dulla Makabila kujadili na kumsema kwamba kuhusiana na kumtuhumu uchawi mwanadada Nandy kwamba kumroga Bill Nass, kwamba ilikuwa sio kila Bill Nass kumpenda mwanadada Nandy isipokuwa ni uchawi tu ndio umetumika. Sasa majira leo ni kama vile Nandy alikuwa amemind na alikuwa amewaitisha. Sasa ndo Dulla alikuwa anajielezea hapo na anakuweka mazingira sawa kwamba ilikuwa ni masiara tu, hakuna uhalisia wala ukweli wowote wa kile walichokuwa kikizungumza yeye na Bill Nass.